Tangu umemaliza chuo umeshawahi kutengeneza kiasi gani? Eti unaposema mshahara mdogo, maana yake kuna mshahara mkubwa unapata. Unaingiza shilingi ngapi kwani wewe? Ah, nataka kujua, pengine labda nakosea. Mwenzetu, unaingiza kiasi gani? Zaidi ya kukaa hapa na kukimbizana na masufuria, unaingiza nini wewe?
Lakini baba, hata hivyo au kamshahara kadogo sana.
Ipi inakutosha? Una utaalamu gani? Kwamba labda una mavyeti unagombaniwa kama wale mamaketia wale, kwamba una ujuzi fulani, ukifika unaweza ukapandisha kampuni sales zake zikapanda juu. Umemaliza chuo unapata feva tu mpaka utafute mtu refarii upate kazi, unasema mshahara hauwezi kukutosha. Na wale waliofanya kazi, mbona wenzako wanafanya kazi pale? Sikiliza nikwambie kitu kimoja, ukiona mahali watu wanafanya kazi kuna maslahi, wangeondoka. Ndio maana wapo wanafanya kazi, wanalisha familia zao. Wewe umekaa hapa unakimbizana na kina Amandina, unachagua kazi wewe? Ah, mimi sijui nimezaa kituko gani mimi. Ng'ombe ng'ombe kweli wewe, yaani wewe unaweza kuchagua kazi? Sasa sikia bwana, ukiamka asubuhi ukitaka peleka vyeti vyako pale, nimeshakuelekeza. Kama utakiwacha, hatulazimishani. Wewe ushakuwa mtu mzima, weka tu hapa. Ukiamka fungua friji, sijui kuna viporo, sijui kuna mavitu gani kula, tafuna, lala, panda juu, sinzia huko, ndio kazi unaweza. Mimi nina matatizo mimi wakuze hati ni mtu mwanamme huyu yuko ndani ya nyumba jamani. Oh. Haki ya Mungu, mimi kwenye nchi yako wewe najitegemea, nafanya kazi zaidi ya tatu. We ng'ombe unalala tu unatembea tembea hapa, huna chochote. Kunguru wewe unasumbua watu, watu wanatafuta kazi wewe.
Basi baba, mimi kesho nitaenda.
Ah, ukitaka wacha, sio lazima. Kaa na vyeti vyako unavyosoma namna hiyo unavirudisha. Genius wewe. Bogus. Sijui mbegu gani mbovu hii.